Hali gani watazamaji wa Temeke Yetu TV, na imani ni wazima kabisa wa afya iliyo njema. Na leo hii tuko maeneo ya Kivule jijini Dar es Salaam. Tumekutana na mzee Mshauri atupe maelezo zaidi kuhusu kata au jimbo hili la Kivule. Habari za saizi mzee wangu?
Nzuri, habari za kazi?
Safi, shikamoo.
Marahaba.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mrope au Mzee Mshauri.
Unapatikana maeneo gani?
Napatikana Kivule, na napatikana Magole A, tawi la Mji Mwema, shina namba 9.
Magole A ipo ndani ya kata gani na ipo katika jimbo gani?
Kwa sasa hivi ipo katika jimbo la Kivule.
Kwa nini unasema kwa sasa hivi ipo katika jimbo la Kivule? Kuna historia gani hapo?
Jimbo la Kivule kwa maana kwamba zamani ilikuwa na jimbo la Ukonga.
Sasa unaelewa vipi kuhusu jimbo la Kivule? Unaweza ukatupa historia kidogo mpaka limpatikana hilo jimbo la Kivule?
Jimbo la Kivule limetokana na jimbo la Ukonga. Kutokana na ukubwa wa jimbo la Kivule, chama kikaona kigawe majimbo, kupunguze kazi, kwa sababu jimbo la Ukonga lilikuwa jimbo kubwa, kaamua kugawa. Kwa hiyo sisi jimbo sasa hivi Kivule inajitegemea, ni jimbo sasa hivi, ni jimbo jipya.
Na kutokana kuelekea uchaguzi wa diwani pamoja na mbunge katika jimbo hili la Ukonga, ni wapi ambao ni nani na nani anang'ang'ania king'ang'ania hicho cha diwani na mbunge?
Kwa mbunge sasa hivi tumepata bahati ya kupata kijana mmoja ambaye anaitwa Didas Masaburi. Naongelea kijana mmoja, ni kijana ukimwangalia unamjua kabisa kwamba huyo ni mchapakazi na yupo kwa ajili ya watu na atatufanyia kazi kweli, tofauti na huko nyuma.
Na kwenye madiwani au diwani?
Diwani, unajua kata ya Kivule sasa hivi kuhusu uongozi huo utakao kuwepo madarakani ni uongozi upo vizuri, ni uongozi utakuwa wa vijana. Na hapo hapo kabla sijazungumzia, kwa sababu bado hawajaingia madarakani, lakini tunaamini kabisa kwa jinsi wananchi walivyowakubali na kuwaamini hawa vijana ndio tutakaowapa kazi ya kujenga Kivule mpya. Didas Masaburi na Rajabu Manyinya, hao ni pacha hao, na tunaamini watafanya kazi vizuri na ni wachapakazi na ni wapenda kazi. Hivi wanaona kuchelewa tu, yaani walivyo ukiwatizama wanaona kuchelewa.
Hao labda nani mbunge pamoja na madiwani ambao umetutajia hapa sasa hivi, hao wanatoka katika chama gani? Maana hujatuelezea chama kipi ambacho wanapatikana.
Hawa wote wawili wanatoka chama tawala cha CCM, yaani kwenye chama chetu tawala cha CCM ndiko wanakotokea Masaburi, kuanzia msingi wake Masaburi, kwa maana ya wazazi wake wote ni CCM, na huyu Rajabu Manyinya ni CCM na ametokea kwenye uongozi mdogo mdogo, alikuwa mwenyekiti wa tawi Manyinya. Kwa hiyo hawa ni wana CCM damu.
Na ni wazawa wa hapa ama ni wakuja?
Mara nyingi mji wa Dar es Salaam, asilimia kubwa ya wakazi wa Dar es Salaam sio wazao, ila ni wakazi. Kwa mfano huyu Rajabu ni mkazi, na diwani na mbunge, kama ni mbunge atakuwepo, tutamchagua Masaburi, atakuwa ni mkazi wetu. Hatuwezi kumchagua mtu ambaye sio mtu wa Kivule. Hawa ni wakazi wa Kivule, hata kama atakuwa wapi atakuwa wapi, lakini tunajua kabisa wote ni wakazi wa Kivule au Ukonga.
Na kutokana na uchaguzi au viongozi ambao walikuwepo katika hili jimbo la Kivule ambalo zamani ndio lilikuwa linajulikana jimbo la Ukonga, ni jimbo ambalo ni gumu sana. Unafikiri kwamba hawa wataweza kweli?
Jimbo la Ukonga kwa kweli lilikuwa gumu na lilikuwa kubwa. Kwa mfano sisi tunaotoka mpakani mwa Temeke na Ilala kupata huduma kule kwetu ilikuwa ni ngumu, hata kuwaona viongozi kama hawa mbunge, diwani ilikuwa ni kazi mzito.
Lakini sasa hivi kwa kuwa tumepata jimbo letu jipya, hawa tunaamini kabisa wataweza kufanya kazi vizuri. Ni vijana na ni jimbo jipya. Itakuwa kichekesho kama wakishindwa kufanya kazi, kwa sababu sisi tunategemea jimbo jipya, Kivule mpya, alafu viongozi wapya. Tunategemea kwamba wao ndio watakuwa ubao wa kusomeshea wengine waliopita. Kivule mpya, uongozi mpya, tunataka Kivule ya kisasa, na itakuwa Kivule ya kisasa kupitia hawa viongozi wanaoingia madarakani. Na washauri na waasa, ninawaomba wana Kivule wote, wana CCM wa Kivule, kura ziende kwa mama Dr. Samia Suluhu Hassan, kura ziende kwa wingi kwa kijana wetu Didas Masaburi, kura ziende kwa wingi kwa kijana wetu Rajabu Manyinya. Haya ndio majembe, yaani wanaonekana kabisa. Sisi tunataka Kivule mpya, yaani Kivule tunataka ifanane na Ulaya. Kivule tunataka sehemu, kwa sababu vijana wamesoma, wako vizuri, wanaelewa na wana morali, wana kasi.
Na katika kuelekea kampeni za uchaguzi wa mchaguzi mkuu wa diwani pamoja na mbunge, kuna ahadi yoyote hawa wabunge pamoja na diwani ameahidi katika kata hii ya Kivule?
Asante sana, hilo swali zuri sana. Unaona uzuri kwamba wale kero zote wanazijua. Kwa hiyo kupitia zile kero wametuahidi kabisa, kero zenu sisi tunazijua na tutazifanyia kazi. Na ni kweli Kivule kuna kero nyingi, kuna matatizo ya maji, kuna matatizo ya miundombinu, kuna matatizo mengi, kuna kero nyingi sana. Kwa kupitia hawa vijana wametuahidi kabisa watazitekeleza zile kero, wataziondoa. Tena mwingine anakuambia mapema tu, nikiingia tu ofisini baada ya muda fulani, na unaona kabisa wanachozungumza ni kweli. Tunaamini kero kwa kweli kwa asilimia kubwa. Najua kuondosha kero zote inakuwa sio rahisi, hata kama ingekuwa nani, lakini tunaamini hawa vijana kwa asilimia kubwa tu watatusaidia kwa kiwango kikubwa.
Ulisema unapatikana maeneo ya Magole A, Mji Mwema. Na vipi, wamegusia lolote kuhusu miundombinu ya huko unakoishi wewe?
Wamekuja na wao wenyewe bila kugusia, wameona wakati wanakuja kutuomba kura, wameona matatizo ya miundombinu. Kwa mfano huku Magole A, Mji Mwema hapa shina letu namba 9, tuna matatizo ya shule ya siku nyingi, tuna kero ya kivuko cha siku nyingi. Wamepita mle mote kwenye changamoto, wamepita na kujionea wenyewe. Kwa hiyo wameahidi changamoto zile wataziondoa, na sisi tumewaambia hizi ndio kero zetu, wazishughulikie, wazifanyie kazi. Tunaamini hawa vijana tukiwachagua, na tutawachagua, na ndio watakuwa mbunge wetu, na huyu mwingine atakuwa diwani wetu. Tutawachagua kwa sababu tumesema lazima tuwape, watafanya hiyo kazi.
Wananchi wa Chama cha Mapinduzi kuhusu kuelekea huu uchaguzi wa madiwani pamoja na wabunge na ukimalizia na rais.
Mimi nawashauri wana CCM Kivule watulie, watulie sana. Hawa ndio viongozi wetu watakayotufanyia sisi kazi. Wachague Didas Masaburi, wachague Rajabu Manyinya. Na huku kwetu sisi tumepata bahati moja vile vile huku kwetu Magole A, kwenye ofisi ile ya mtaa tumepata jembe. Sisi tuna jembe zuri sana, yaani hili likiunganishwa na majembe yale mawili, tunaamini kabisa sisi shina letu namba 9 litakuwa vizuri na kero zetu zitaisha kuanzia Mji Mwema mpaka huko namba 9, kwa maana huku kulikuwa kumesauliwa. Unaona bwana mtangazaji, na huku tulikuwa na viongozi wawili, Mmoja anaitwa Hasani, mmoja anaitwa Gilbert Kafufi. Gilbert Kafufi ndio alikuwa kiongozi wetu wa mwanzo kabisa, lakini tukaona sisi hatuna ushirikishwaji kule serikali ya kata, tukasema sasa tumtoe huyu Gilbert Kafufi aende kule kwenye nani, kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, awe mjumbe wetu, mwakilishi wetu wa kutusaidia kutusemea zile kero mbalimbali tulizokuwa nazo, atusaidie. Kwa hiyo tukabadilisha huyu wa zamani Gilbert Kafufi tukampeleka serikali za mtaa kuwa mwakilishi wetu. Hasani tukamwacha hapa kuwa ndo mjumbe wa shina, mwenyekiti wa shina. Unajua hili shina letu ni kubwa sana, linataka umakini. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wao wamefanya kazi na wanafanya kazi. Hawa ni watu kama ni mapacha ya nje, wanasaidiana. Hasani akikwama anaenda kumwambia kiongozi wake, mtangulizi wake Gilbert Kapufi, kiongozi wangu hapa nimekwama hivi na hivi na hivi, fanyeje? Na sisi wazee tunaongea nao vijana wetu, hapa iko hivi, iko hivi, iko hivi. Na kwa kuwa tumepata kiongozi shupavu na mtendakazi na anapenda kusikiliza kero za wananchi, Muhogo mwenyekiti wetu wa serikali za mtaa, kazi inakwenda vizuri. Tunaamini kupitia hawa mbunge na diwani, sisi tutaishi kama tuko Ulaya tu.
Umezungumzia changamoto ambazo zinawakumba katika hili shina namba 9 ambayo Magole Mji Mwema. Labda ukiachana na changamoto uliosema kuhusu swala la shule, unaweza ukataja changamoto mbili au tatu ili iwe kumbukumbu kwa diwani na mbunge ambayo anaingia, ili awe wa kwanza kushughulisha hiyo changamoto.
Unajua huku kuna tatizo la afya, umesikia, hususan kwa kina mama na watoto. Hatuna kliniki huku, hatuna kituo cha kupimia watoto, hakuna kituo cha kupima wamama wajawazito. Hicho ndio kitu cha msingi. Pamoja kwanza, kitu cha kwanza ni shule, lakini kinachofuatia kikubwa ni kituo pamoja na miundombinu ya barabara. Hivi ni vitu ambavyo tunavitaka kwa haraka. Tunavyo kero nyingine, lakini hatuna sehemu ya mama kupima mama wajawazito, watoto wadogo na nini, hatuna. Kwa hiyo tunaomba hizo kero tulizozijumuisha kwa pamoja zitekelezwe na watazitekeleza.
Na hapa Kivule kuna hospitali kubwa ambayo inaitwa Amana. Kwa hiyo hiyo sio msaada au mko mbali na hapo?
Tunashukuru kweli na tuna bahati kwa kweli kupata hospitali kama ile. Ni hospitali kubwa, ina huduma yote na ina madaktari wabobezi. Lakini kwa sisi huku Mji Mwema, Amana iko mbali. Unaona, Amana iko mbali sana. Tunatakiwa lazima tuwe na kituo cha First Aid. Unaona, mtu amepata tatizo ghafla, anaenda kituo cha afya. Ikishindikana pale, basi anapewa transfer, anakwenda Amana. Sio kila tatizo tu basi liende likajazane wakajazane watu Amana tu kule. Itakuwa sasa Amana inafurika, alafu tutawaoverwork wale wafanyakazi wa hospitali ya Amana. Lazima hospitali ya Amana iwe na usaidizi wa vituo vidogo vidogo ambavyo watakavyo wahudumia wananchi. Kuna magonjwa madogo madogo na nini na nini, lazima vituo vipatikane. Sio mtu umepata homa kidogo uende Amana. Uende wapi? Kule wanakwenda watu waliokuwa serious kwa matatizo makubwa makubwa. Sasa kama kupima mtoto, basi mtu haya atoke hapa apande bodaboda aende Amana. Lazima tuwe na kituo hapa cha afya.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Tulikuwa tunazungumza na mzee mshauri kwa maarufu anaitwa Mzee Mrope ambaye anapatikana maeneo ya Mji Mwema Kivule jijini Dar es Salaam. Ametuelezea kuhusu changamoto ambazo zinawakumba katika shina lao au tawi lao. Anapatikana maeneo ya shina namba 9. Changamoto ambazo zinawakuta ni hasa hasa ni swala la shule. Shule watoto wao wanasoma sehemu mbali kabisa. Na kingine kuhusu swala la afya, wanaomba.
Viongozi ambao watapita, diwani pamoja na mbunge, walishughulikie swala la kliniki, wapate zahanati ambayo ya kupata huduma kwa haraka, afu kisha ndo wapate huduma kuu huko Amana. Asante kwa kuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata taarifa zilizo nyingi ambazo zinahusu jamii. Asante.